Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa televisheni yako pendwa ya Songambele TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Leo tena ninapenda kwa namna ya pekee kukukaribisha katika televisheni yako ya Songambele TV. Na leo mpendwa mtazamaji, ninalo somo zuri ambalo ninahitaji tujifunze pamoja karawasahu. Na somo hili lina mada inayosema namna ya kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu. Namna ya kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu. Na kwa hivyo nipende kwa namna ya pekee kukualika mahali ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tupate nafasi ya kumwomba Bwana. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wasaa huu ambao umetupatia mimi na mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Bwana, ninakusihi kwa namna ya pekee somo hili likatusaidie tujue namna ya kusonga mbele, hasa tunaposonga mbele huku tukikutegemea wewe Mungu wetu. Asante kwa sababu utatufundisha, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu wa Songambele TV, mada yetu inasema namna ya kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu. Rafiki yangu, wakati fulani unaweza ukajiuliza, na limekuwa ni swali kwa watu wengi ambao leo hii ninapozungumza, kwa kukosa majibu ya swali hili wamekata tamaa, wengine wamekufa. Lakini leo katika mada hii, katika somo hili, Mungu wetu anakwenda kutufundisha jambo la pekee. Na kwa hivyo wakati fulani unaanza kupata maswali. Je, inawezekana kweli ninapoanza kusonga mbele nikakutana na vizuizi vigumu, vizuizi ambavyo viko juu ya uwezo wangu na mimi ninahitaji kusonga mbele? Je, inawezekana nikasonga mbele? Je, vile vizuizi haviwezi vikawa basi ndio kitu pekee cha kunifanya mimi nisiweze kusonga mbele tena? Sikia rafiki yako, mambo ya kutafakari pamoja karawasaa huu. Ni kweli mpendwa msikilizaji na mtazamaji, inawezekana kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, vizuizi ambavyo vinaonekana vimezidi uwezo wako. Mambo gani ya kuzingatia ili katika mazingira hayo uweze kusonga mbele? Maana inawezekana. Yako mambo mengi ya kuzingatia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yatakayotusaidia kuweza kusonga mbele. Ni kweli wakati fulani unahitaji kupata fedha fulani, kiasi fulani, ili uweze kusonga mbele na biashara yako, na unaona kabisa huna namna ya kupata kiasi hiko cha fedha, na kwa hivyo unaishia kukata tamaa, na ile biashara ambayo pengine ungalipata hiyo fedha ndiyo ingalisonga mbele inakufa. Ndiyo, inawezekana wakati fulani unahitaji kupata umekutana kama ni kijana na binti ambaye unaona kabisa huyu atakufaa katika maisha na yeye yuko tayari, lakini kizuizi kikawa ni mahari, hujui utaipata wapi, huna msaada, na kwa hivyo ukafikiri kabisa kwa kukosa mahari huwezi ukasonga mbele kwa habari ya safari yako ya ndoa. Sikia rafiki yako, mambo ya kuzingatia katika vizuizi hivyo vigumu Vizuizi ambavyo unaona kabisa wewe huwezi. Yapo mambo ya kuzingatia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yatakayokusaidia ukasonga. Ni mengi, na kwa hivyo leo tutaenda kuangalia baadhi kati ya mengi ambayo pia neno la Mungu limeweza kutusaidia kuyafahamu. Jambo la kwanza kati ya haya baadhi ambayo tunakwenda kuyaangalia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ni ya kwamba ili uweze kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, unapaswa kuamini kuwa hakuna kizuizi chochote kitakachokuzuia usisonge mbele, hasa pale unapoamua kusonga mbele huku ukimtegemea Mungu. Haleluya! Sikia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kweli ukimtegemea Mungu, ukijua ya kwamba unasonga mbele, lakini tegemeo lako liko kwa Mungu. Sikia rafiki mpendwa, itoshe kuamini katikati ya vizuizi vigumu utakavyokutana navyo, itoshe kuamini rafiki, uko uwezekano wa kusonga mbele, kwa sababu Mungu unayemwamini hajawahi kushindwa. Mungu unayemwamini hakuna gumu linalomshinda. Na ili waweza kulithibitisha, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni kweli pendwa, Mungu hashindwi na neno gumu lolote. Kwa hivyo wewe utakaposonga mbele huku tegemeo lako likiwa kwake, ni hakika magumu yoyote yaliyoko mbele yako Bwana atakushindia. Kwa nini hajawahi kushindwa? Hakikisha tu unamwamini Bwana vizuri, hakikisha tu tegemeo lako umeliweka vizuri kwa Mungu, atakukumbatia, atakuongoza, utavuka salama, utafika salama. Haleluya! Hilo ni jambo la kuzingatia. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulizingatia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wewe ambaye unatafuta kusonga mbele katikati ya magumu ambayo saa hii yamekuzuia, ni muda mrefu sasa unashindwa kupiga hatua mbele. Sikia rafiki mpendwa, inawezekana ni mwanafunzi umekosa ada na sasa umeshapitisha muhula mzima, maana kilikuwa ni kizuizi kwako ambacho hukujua namna ya kukivuka. Sikia, jambo lingine la kuzingatia ni ya kwamba ili uweze kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, haupaswi kukata tamaa. Badala yake kuendelea kutafuta namna nyingine ya kukusaidia kusonga mbele. Haupaswi kukata tamaa, badala yake kutafuta namna nyingine ya kusonga mbele. Sikia rafiki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hupaswi kukata tamaa. Ziko namna nyingi na Biblia imetoa mifano mingi ya watu ambao waliposhindwa kusonga mbele kwa sababu ya namna moja ambayo walikuwa wakitegemea kwayo itawasaidia kusonga mbele, lakini ikaonekana namna hiyo haiwasaidii kusonga mbele. Wakaangaika kutafuta namna nyingine, hatimaye wakasonga mbele, wakafikia hitaji lao. Yuko rafiki yetu Zakayo ambaye habari zake tunasoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 19. Tunaona ya kwamba Zakayo alianza na namna ya kumwona Yesu, ya kujaribu kumwona katika makutano, lakini akagundua kipo kizuizi mbele yake Kwa sababu ya kimo chake kifupi, wako watu warefu ambao walikuwa kizuizi kwake wasimuone Yesu. Lakini Zakayo angalisema, basi mimi nikae hapa maana sitaweza kumuona tena. Lakini aliposubutu kwenda huku na kule kutafuta namna nyingine, na kweli akakutana na mkuyu, mkuyu ambayo wakati mkutano umetawanyika, alivyokwea juu akamwona Yesu. Kwa nini? Alihangaika kutafuta namna nyingine ya kusaidia. Kwa hivyo moja ya jambo ama la kuzingatia kwako rafiki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa TV yako pendwa ya Songa Mbele, ili uweze kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, unapaswa haupaswi kukata tamaa, badala yake kuendelea kutafuta namna nyingine ya kukusaidia kusonga mbele. Hakika utasonga mbele. Haleluya. Lakini jambo lingine, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ambalo unapaswa kulizingatia wewe ambaye unahitaji kusonga mbele katika majukumu yako mbalimbali, unahitaji kusonga mbele katika hali yako ya kiroho ambayo wakati fulani unaona inayumbayumba, unasikia hamu ya kuwa karibu na Mungu, lakini mazingira ya kazi yanakurudisha nyuma, lakini mazingira ya biashara yanakurudisha nyuma, maana unajikuta unalazimika kufanya baadhi ya maovu kuwa ni sehemu ya maisha yako kutokana na mazingira ya kazi, kutokana na mazingira ya kule shuleni, kokote pale. Sikia, unahitaji kusonga mbele pengine kwa mambo ya kiroho. Liko na jambo lingine la kuzingatia, rafiki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ni ya kwamba ili uweze kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, unapaswa kuwa tayari pia kuchukua hatua kwa gharama yoyote ile inayompendeza Bwana, ili hali uwe umepiga hatua ya kusonga mbele. Haleluya! Ni kweli wakati fulani tunakata tamaa eti tu kwa sababu tunakwepa gharama ya kusonga mbele, na unagundua ya kwamba hiyo gharama ungeichukua usingalimkosea Mungu. Ni gharama tu ambayo haina shida mbele za Mungu. Sikia rafiki, inawezekana ni kizuizi chako ili ukivuke, ilikuwa tu ni kutenda mema, ambayo mema hayo unapoyatenda unateseka, mema hayo unapoyatenda unaumia, lakini ni mema. Sikia rafiki, ninakutia moyo, yatende, kwa sababu hiyo pia ni njia ya kukufanya ama namna ya kukufanya usonge mbele. Usiache kuyatenda kwa sababu hayamchukizi Mungu. Na ndipo sasa ukisoma Biblia yako katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17, anasema afadhali kuteseka katika kutenda mema kuliko kuteseka katika kutenda mabaya. Sikiliza jambo lingine la kuzingatia rafiki mpendwa, msikilizaji na mtazamaji wetu, litakalo kusaidia kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, vizuizi ambavyo vimezidi uwezo wako, ni ya kwamba ili uweze kusonga mbele, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, katikati ya vizuizi vigumu, unapaswa kuamini kuwa safari uliyoianza ya kusonga mbele ili iwe na maana ni hadi pale utakaposonga mbele na kufikia matarajio yako. Ndiyo, ni kweli wakati fulani umeanza safari, na safari hii umeanza kwa kasi ili iwe na maana.
Ni pale ambapo utasonga mbele na kufikia yaliyo matarajio yao. Na Biblia imetoa mifano mingi. Huko mfano ambao tunausoma pia katika Biblia, katika kitabu kile cha Marko sura ya 2, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wale watu ambao waliweza kubeba yule mtu ambaye alikuwa hawezi, amepooza katika godoro lililobebwa na watu wanne, wakimpeleka kwa Yesu. Biblia inasema wakafika mahali kuna makutano mengi, wamezunguka katika nyumba ambayo Yesu alikuwamo ndani yake. Ilitosha kuwa kizuizi cha kuwafanya warudi na mgonjwa wao waliyembeba katika godoro, lakini hawakurudi naye. Kwa nini hawakurudi naye? Sikia rafiki, kwa nini hawakurudi naye yule mgonjwa? Kwa sababu walichukua hatua. Walichukua hatua. Walijua ya kwamba ili safari yao iweze kuwa na maana ya kusonga mbele, kuhakikisha ya kwamba wanampeleka huyu mgonjwa kwa Yesu, ili iweze kuwa na maana, ni pale tu watakapomfikisha mgonjwa kwa Yesu. Na ndiyo maana hawakugeuza. Kwa nini kizuizi kile hakikuwafanya wageuze? Kwa sababu waliona safari itakosa maana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninakutia moyo, inawezekana kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu vyenye kukatisha tamaa wengi. Ukiwa unasonga mbele ukimtegemea Mungu, yako mambo yatakayokusaidia kusonga mbele na kufikia matarajio yako. Wewe mwanafunzi ambaye unasoma katika mazingira magumu, iwe ni chuo, iwe ni shule sekondari, shule ya msingi, sikia, inawezekana kusonga mbele katika safari yako ya elimu, ukamaliza masomo yako na ukapata kazi. Ndiyo, ni wewe mfanyabiashara ambaye unahitaji kusonga mbele katika biashara yako, lakini unapitia mazingira magumu, fedha hiyo ni ndogo na inahitajika katika kukidhi mahitaji mengi ulionayo. Ninakutia moyo, inawezekana kusonga mbele hata katika mazingira magumu ukimtegemea Mungu. Asante rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nami ninakutia moyo karawa saa huu, inawezekana kusonga mbele katikati ya vizuizi vigumu, hasa pale unapomtegemea Mungu, hasa pale unapomtegemea Mungu, na Mungu atazidi kuwa pamoja nawe. Asante kwa vile ambavyo umeendelea kusikia neno hili la kukutia moyo. Nami kwa namna ya pekee ninakualika karawa saa huu mahali ulipo, fanyia kazi mambo haya, yazingatie, na hakika yatakusaidia usonge mbele, kwani inawezekana. Asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Songambele TV, TV ambayo iko kwa ajili ya kukutia moyo usonge mbele, hatimaye ufikie matarajio yako. Mungu akubariki sana. Nikualike mahali ulipo tupate nafasi ya kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa mwema kwetu. Asante Bwana kwa somo zuri, somo ambalo linatusaidia na kutuambia inawezekana kusonga mbele katika mengi ambayo wengi ameweza kuwakatisha tamaa wasiendelee mbele. Asante Bwana kwa sababu unaendelea kutuonyesha upendo wako. Asante kwa mafunuo yako, kwa jina lako Yesu, amen.